Sikia kelele. Sisi hatuna kelele ya insecurity. Hata kura tunapiga na amani, kwa sababu hata tukienda polling station hatufungui hata macho, tunaenda tukijua tu unapapasa, unajua huyu ni Ruto, unapapasa unajua ndio hii ya senator, unajua ndio hii ya governor, unajua ndio huyu Chebor. Jameni, si tunaweka tu tick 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 tick. Kwa hivyo mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tuonane kwa mara ingine. Nakumbuka wakati ule mwingine tulipatana tukiwa hapa Kambi ya Moto Secondary School, if I'm not wrong. Tukilaunch the last bursary tulikuwa hapa Kambi ya Moto shule. Na leo tumekuja kwa uwanja ili tuone mambo ikiwa live, tusikie maushuhuda yenye imesemwa. Jameni, mumesikiaje? Mimi kwanza nataka nishukuru mbunge wetu Mheshimiwa Chebor. Imagine Chebor achukue mtoto wa mtu mwenye hajiwezi, mwenye hana mbele wala nyuma, mwenye hana matumaini, na mwambie nitakusomeshia mtoto wako hadi amalize shule. Onge mwale, tuambiane ukweli. Yaani huyo mtoto mwenye hajiwezi, huyo mtoto yatima, huyo mtoto mwenye hana matumaini yoyote, yule mzazi mwenye ajui atafanya nini. Chebor akasema, jameni wananchi, na akasema sisi wananchi, muniambie ni mtoto yupi hajiwezi, ni mzazi yupi hana matumaini, ni mzazi yupi ako na mtoto hajaenda shule. Si mliambiwa hivyo? Si mlichagua? Si ni kweli? Na alafu hawa watoto ndio tunapata ushuhuda saizi. Kama haingewezekana, kama haingefanywa hivyo, jameni, hatungekuwa tuna celebrate A's yenye tumepata. Hatungekuwa tuna celebrate B's ambazo tumepata. Hatungekuwa tuna celebrate hizo ma C plus ambazo tumepata. Mheshimiwa Chebor, kuna baraka kubwa ambayo utapata. Hawa wazazi wakiomba kila siku, hawa watoto wakiomba kila siku, hawawezi kusahau yule aliyewapanguzia machozi wakati walikuwa na shida. Na mimi nataka nikushukuru sana mheshimiwa kwa sababu ya hiyo. Tuko hapa leo kusema asante. Biblia inaongelelea kusema asante. Jamani, Biblia inasema tuseme nini? Tunafunzwa pia kujifunza kusema asante kwa chochote unachopata. Kiwe kidogo, kiwe kubwa, kiwe kiasi gani, asante ni ya muhimu. Kama wenyeji wa Rongai tumekusanyika leo kusema asante sana Chebor. Yale ambayo hatungeweza kuyafanya, Chebor tunasema asante kwa kutushikia watoto wetu. Ama mnasema jamani, mnasemaje? Si tuseme asante wote. Nataka nihesabu 1 2 3, alafu tunasema nini? Aya, 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Asante Mamba. Na ninasema tena asante. Ninajua the biggest lot ya wale wanafunzi wenye walipata sponsorship ni the current form 4s. Wale wenye wako form 4 saa hizi. Wakati wanafunzi walikuwa wanachaguliwa ni wakati wengine walikuwa wanaingia form 1 that time. Na saa hizi wanaingia form 4. Wafula, ni kweli ama ni uongo? Muska, ni kweli ama ni uongo? The biggest number ni wenye wako form 4. Kama ushuhuda imekuja hivi hivi, na next year tutakuwa tunasema namna gani? Si itakuwa ni kubwa. Leo tumeona wanafunzi 11, lakini next year I'm sure watakuwa wengi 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 sana. Mheshimiwa, ubarikiwe. Nimesikia walimu wakuu wamekuja hapa. Wengine wanasema asante sana mwalimu, Mheshimiwa Chebor, angalau gari yangu inaweza kufika shule. Kwa miaka mingi mheshimiwa, walimu wetu walikuwa wanachanga gari center, wanawacha huko mbali, watembee kwa long distance ndio waweze kufika shule because of the bad road network. Walimu, ni ukweli ama ni uongo? Sasa hizi nimesikia ushuhuda. Inamaanisha ya kwamba apart from education, unaangalia pia ni nini na nini na nini inatakikana ndio hii masomo iweze ikakuwa mzuri. Ya kwanza umesema watoto wapewe basari, wapate masomo mzuri. Ya pili ukasema barabara itengenezwe, walimu wafike shule. Ukasema tena walimu ama nini, maji ifike kwa mashule. Yet I know it is not your function, but you have tried your level best kuhakikisha mashule zingine wameweza kupata maji. Hata kwa wale ambao hawajaweza kupata, kuna matumaini wakati Chebor ni mbunge wetu wa Rongai. Ama Namna gani? Kwa hivyo mimi nataka tu niseme asante. Hizi mabasi ambazo tumepatiwa, mimi ni mwenyeji wa hapa Rongai ya Soin. Na mimi kwanza nataka niseme asante kwa sababu ya basi ya Kipsianan Secondary School. Jameni, tumeenda masherehe kwa kutumia hiyo basi. Nataka niseme asante. Niseme asante kwa basi ya Morop Girls. Tumeenda masherehe kwa sababu ya hiyo basi. Niseme asante kwa sababu ya Dhinai basi. Tumeenda masherehe kwa kupitia hiyo basi. Basi ya Lengenet, Madam Lengenet, asante sana. Hujawahi kuwa na mipaka wakati tunaomba basi. Wakati mwingine tunakosa basi, lakini you avail yourself. Same case with Masingeri, Ogilgei na Solai. Jameni, basi imetusaidia ama haijatusaidia? Si imetusaidia? Na kama Chebor angekuwa mbunge, basi ingekuwa wapi? Si tungekuwa bado tunahangaika. Kongoi nye Chebor, tunasema asante sana. Tumepata ushuhuda ya kwamba watoto wetu wamepata kazi. Kuna walimu aina tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti. Chebor umewasaidia wapate kazi wakuwe walimu. Na wengi wao hata wamepostiwa kwa hizi shule zetu za Rongai. Na jameni, sijaongelelea zile zina wanaajiri wangu hapa because hiyo inakuanga automatic. Ninaongelelea barua zenye Chebor ametoa Nairobi akaleta hapa na watoto wetu wakapata kazi za TSC. Jameni, si tunasema asante kwa hiyo. Saa hizi sasa hata mambo imekuwa rahisi kidogo. Hata kukikuwa na mchango village, kinge inajulikana kwamba mtoto wa nyumba fulani alipata kazi, anaweza ambiwa atoe kidogo. Mwingine wa boma fulani aambiwe ulipata kazi, toa kitu kidogo kusaidia mwingine ambaye hajiwezi. Tunasema asante kwa hayo, na hata wengine maaskari na wengine haina tofauti tofauti. Hata mimi mwenyewe niko kazini courtesy of Mheshimiwa Paul Kibor Chebor. Paul Kibet Chebor. Nasema asante sana mheshimiwa kwa sababu ya hiyo. Mimi jameni, nikimalizia, umesikia mimi ni director. Nafanya mali inaitwa Water Services Regulatory Board. Kazi yangu mimi ni kuregulate water service providers kama Chemasusu, kama Nawasco, kama Naruwasco na zingine ambazo wanapeana maji. Kazi yangu ni kuwapea license, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba tariff nzuri imesetiwa na kuhakikisha pia quality ya maji ambayo wananchi wanapewa is very good quality. Si mumeona maji ya Chemasusu imefunguliwa juzi, ikakuja upande huu. Hiyo ilikuwa ni kazi yangu kuhakikisha kwamba license ya upande ule na upande hii imeweza kutengenezwa vizuri na mambo mengine kama hayo. Naomba niseme jambo kuhusu serikali yetu ya Kenya. President wetu ni nani? President wetu ni nani? President wetu ni William Samoei Ruto. Na mimi nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia president mzuri kama William Samoei Ruto. Tayari president wetu amefanya kazi, na Kenya ninataka niombe ni kwamba aendelee kufanya nini? Aendelee kufanya nini? Sisi kama wenyeji wa Rongai hatuna mpango ingine, hatuna tabia ingine na hatuna mawazo ingine. Mawazo yetu ni kwamba President Ruto amalize kazi yake 2027. Tunaweka kura yetu, tunasema tu tu. Mnakubali ama mnakataa? Kwani mko na mpango ingine? Sisi siasa yetu ni safi, siasa ambayo ni takatifu, haina kelele mingi, ni kusema tu Ruto aendelee. Sasa vile tuko hapa na tumetoa ushuhuda mingi jameni. Tumeongea kuhusu huyu mbunge wetu ambaye ametufanyia mengi. Amesaidia wasiojiweza, amesaidia watoto wetu wapate kazi, ametengeneza mabarabara, ameleta basi, amejenga market. Jameni, mnasikia hata kuna Teachers College inakuja hapa Solai, the only government teachers college inakuja Rongai, courtesy of Chebor. Jameni, si huyu mtu arudi aendelee na kazi? Mnasema nini jameni? Si arudi afanye kazi? Arudi afanye kazi ndio akuje aongeze zingine na zingine na zingine. Tunasema tu tu. Bwana DCC, round hii huwezi sikia kelele. Sisi hatuna kelele ya insecurity. Hata kura tunapiga na amani, kwa sababu hata tukienda polling station hatufungui hata macho, tunaenda tukijua tu unapapasa, unajua huyu ni Ruto, unapapasa unajua ndio hii ya senator, unajua ndio hii ya governor, unajua ndio huyu Chebor. Jameni, si tunaweka tu tick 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 tick. Asanteni jameni, Mungu awabariki sana.
Na tuendelee na hiyo roho ya kufanya kazi kwa pamoja. Asanteni sana.